SPRF ni shirika linalojihusisha na utokomezaji wa ukeketaji wa watoto wa kike na mimba za utotoni. Leo wapo wilayani Ikungi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ikungi na mkurugenzi na wakuu wa idara kwa pamoja kujadili ni jinsi gani wafanye ili kumkomboa mtoto wa kike.
Matukio haya yamekuwa yanakuja baadaye, yanakuwa kama jinai tu, lakini hatuendi moja kwa moja kumaliza matatizo haya. OCD dawati liendelee kuwa na utaratibu wa kupata taarifa hizi. Niombe sana kupitia wewe na watu wako, hakikisheni watu wote ambao wanaficha wao nao ni sehemu ya tatizo. Tukija kugundua sisi kwa uchunguzi wetu tukio hilo limefanyika na watu walinyamaza, tukio hilo lilifanyika watendaji walinyamaza, tukio hilo lilifanyika wenye viti wa vijiji walinyamaza, kwa hakika tutawachukulia hatua na hao walionyamaza, kwa sababu jambo hili tumeshasema ni hatari kwa afya ya mtoto wa kike. Sasa kama ni hatari, kwa nini tusubiri mtu huyo aathirike? Leo tuna matatizo makubwa ya saratani kwa wanawake, na haya yanatokana, tunaambiwa athari kubwa ni sababu ya hizi mila. Leo serikali inakuja kuingia gharama kubwa ya kumtibu mtu ambaye tungeweza kuzuia kwa kutofanya. Ile mentality, mtazamo ambao upo lazima tuuondoe kwenye jamii, na ndio maana hiyo mnafanya SPRF. Hii inayotusaidia sisi ni kuendelea kupunguza mawazo na mtazamo huo wa jamii. Sasa nyinyi kazi kubwa wanafanya, wafadhili wanafanya kazi kubwa kuleta fedha, lakini jamii yetu haiendi, wale ambao wanasimamia sheria hawasimamii. Kwa hiyo ni vizuri sana nielekeze tena kwa msisitizo mkubwa, mkurugenzi, watendaji wote wajulishwe namna ya kusimamia jambo hili ili tusiendelee kuwa na mambo haya tunaendelea kuleta historia. Lazima kuwe na impact baada ya kuwa tumeingiza fedha mahali, jamii imeshaelimishwa kama hivi ninavyosema, kuanzia shuleni. Kwa sababu mtoto huyu anapoona watoto wenzao wanataka kufanyiwa, atoe taarifa kwa mfumo ule ule. Kule shuleni kuna matron, kuna mapatron, si ndio? Ambao wao wanaongea vizuri na wanafunzi. Kwa zile taarifa walimu mzichukue na mzipeleke kwenye maeneo husika kwamba tuna dalili pale. Kwa nahitaji kujua ripoti katika muda wa miezi 6 OCD, mangariba wangapi wamepatikana? Maana tukiwamaliza wale itakuwa rahisi siku kuondokana na hii, kwa sababu hamna pa kuwapeleka. Kwa hiyo mimi nataka nisisitize kwenye eneo hili kwamba hii changamoto, uoga wa jamii kutoa taarifa, hapana, hawa nao ni miongoni mwa nini? Watuhumiwa. Wana kesi ya kujibu. Huwezi kusema mimi ni uoga. Uoga sio kweli, ni uongo, sio uoga. Utafiti wenu mrudie tena, sio uoga. Hao ni sehemu ya tatizo hili.
Baada ya hotuba ndogo ya Mheshimiwa DC Miraji Mtaturu, mijadala ilizuka kwa waliohudhuria na kutoa yao ya moyoni.
Mara nyingi mvulana anapokutana na msichana katika umri huo, kusudi lao huwa sio mimba. Yaani mimba ni kama ni tokeo tu. Kwa sio kitu kilichokusudiwa. Na kwa hiyo litakapokuwa limetokea mimba, yule kijana lazima akimbie. Anakimbia kwa sababu sicho walichopanga.
Mimba ni kosa la jinai kumtia mwanafunzi mimba. Cheni yake ya utatuzi wa swala liko kisheria. Kwenye dawati na ofisi ya ustawi wa jamii kule ni kwenda kufanya suluhu. Kwa haiwezekani mimba ikapelekwa kule kwenye dawati kwa sababu kule ni kufanya suluhu. Na ukifanya suluhu ina maana sasa mnaanza kukubaliana kwamba mimba ni halali, mwanafunzi ni halali kutoa mimba. Kwa cheni yake nzuri ya mimba ni kwamba kama alivyosema pale mwalimu, mtoto akipata mimba, kazi ya mkuu wa shule akisana na mzazi ni kwenda kushtaki. Yaani mzazi anatakiwa kwenda kushtaki. Kwa hiyo inaanza kwanza serikali ya kijiji, ya kata, lakini cheni yake ni kwenda moja kwa moja kituoni na kwenda mahakamani.
Tunapozungumzia masuala ya tohara, tumeweza kuizungumzia kwa undani ni kitu gani ambacho kinapelekea kwamba watoto ukeketaji kuanzia mwaka 0 mpaka mwaka 1, sawa. Lakini kuna baadhi ya maswali mengine tumeweza kujibu kwamba ni njia zipi ambazo zinaweza kutumika ili kuweza kuondoa au kupunguza kabisa swala zima la ukeketaji na ukatili kwa watoto na wanawake katika maeneo yetu. Kikubwa tunakimbilia kwamba serikali haijafanya chochote, wakati kumbe sisi wenyewe ndio serikali, kwamba familia imeshindwa, inaogopa sheria itachukua mkondo wake.
Lakini jamii ambayo inazunguka inamuona mtoto alipata ujauzito yupo amekaa, kwa hiyo jamii tumekaa kimya. Lakini kitongoji yupo pale pale amekaa kimya. Mtendaji yupo pale pale. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, swala zima la mimba za utotoni, swala za sio watoto utoro mashuleni, tutaweza kulikomesha. Kwa hiyo tukikaa na kuonyeshea vidole serikali kwamba serikali haijafanya moja, haijafanya hili, wakati sisi wanajamii ambao tuko pale, sisi wanafamilia, sisi viongozi tumekaa kimya, swala hili halitoisha. Lakini tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kuwasaidia au kuwatetea, kuwazungumzia hawa watoto na kuendelea kupata haki zao za msingi, hizo haki za elimu na haki nyingine zote ambazo kama mimi na wewe tunazipata, hawa watoto wataweza kuzipata.
Baada ya majadiliano kwa muda mrefu, swali likaja, je, mwanafunzi huyu achukuliwe hatua gani baada ya kupewa ujauzito ama atasaidiwaje baada ya kupata ujauzito? Mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi akatoa ufafanuzi.
Swala la kumuondoa mtoto shuleni ni swala la sheria, na mara nyingi mtu ambaye amesababisha tatizo lile bila kuficha, ni ukweli kwamba wengi sio kwamba anamvuta aje, huwa anamkimbia. Hilo liko wazi. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye sheria ya Sexual Offences Special Provision Act ya mwaka 98 imepenalize, yani imemweka yule mtu katika wakati mgumu kwamba anakutana kifungo kisichopungua miaka 30. Kwa hiyo swala la kumkaribisha akae naye amuoe huku akijua amemharibia au amevunja sheria, hilo mara nyingi alipo. Ni swala la kwamba yule aliyesababisha tatizo anakimbia na kutokomea akimwacha mwenzie hana popote pa kwenda.
Kwa maana ninauliza swali kwa maana kwamba sasa mimi nimefukuzwa shule, nitegemea sheria sio sasa, kwa sababu huyu bwana amekimbia, mimi na mtoto wangu. Sasa sheria inasema sasa serikali mnanipa angalau milioni 5, 10 nimlee mtoto wangu mpaka, ndio nilikuwa na maana kwamba sasa huyu mtoto vipi sasa huyu mtoto?
Unajua kuna kipindi cha nyuma wakati watoto watunga sheria, kuna wasomi walikuwepo zamani kama kina Jeremy Bentham, kina John Austin, waliwahi kuangalia hivyo vitu kwamba unapotoa zawadi, si ndio, kama unavyosema milioni 5, kwamba ili tatizo fulani liishe katika jamii, maana yake sasa unalikuza au unalitengeneza liwe kubwa zaidi kuliko ambavyo ungeweza kufanyaje kutoa adhabu. Ukimpenalize mtu maana yake unamuumiza, utamfunga, atafanya kazi ngumu jela. Kwa hiyo nia na mazumuni ni kumreform, ni kumrudisha kwenye mstari, sio kuifurahisha jamii kwa kosa lililotendeka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba aliyempa mimba na aliyepata mimba ni lazima wote wapate maumivu kwa kiasi fulani, lakini aliyesababisha mimba muda mwingi huwa anakimbia kwa sababu anajua sasa sheria imemwatamia.